Tumekutana kwa raha, tuko na Yesu. Kihoho, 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 kihoho,
Bwana, wewe unapokusanya watu wako huwaiti kwa bure, lakini Bwana unalo neno la uzima. Neno lako Bwana ndio taa ya miguu yetu. Neno lako Baba ndio chakula chetu cha kila siku. Na Bwana, tunapoketi chini kulipokea kwa shukurani, Bwana urudishiwe utukufu wewe na sifa zote, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante, asante Bwana mwema. Tunaposhiriki neno lako Bwana, kwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Amen.
Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu mlango wake ni wa 10 kifungu cha 27. Yohana Mtakatifu mlango wa 10. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami na wajua, nao wanifuata. Mlango wa 10 kifungu cha 14 nasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Narudia,
mimi ndimi mchungaji mwema,
nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kushiriki kwa dakika chache habari kuhusu kujua ama kuisikia sauti ya Mungu. Kujua, kuisikia sauti ya Mungu. Na ninapoeleza mambo haya, kuna vitu vichache naomba uelewe pamoja nami tunapoendelea kulijua ama kuyatafakari maneno haya. Jambo la kwanza ni kwamba tunapoongea habari ya kuijua ama kuisikia habari ya Mungu, jambo ambalo linaingia katika mawazo yangu ni kwamba Mungu huzungumza na mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tunaposoma habari ya kwamba tuisikie sauti ya Mungu ama tuijue sauti ya Mungu, linaloingia katika mawazo ni kwamba Mungu huongea na mwanadamu. Na ndio sababu hata juma lililopita kulikuwa na taratibu fulani ambayo tulikuwa tuifanya ibada, lakini bado Bwana alinena na ile taratibu ilibadilika na tukaenda kulingana na Bwana alivyonena, tulisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kwamba Bwana ama Mungu hunena na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la pili ambalo ninalipata katika haya mafungu ambayo tumesoma ni kwamba mwanadamu huitambua sauti ya Mungu anaposema. Mwanadamu huitambua sauti ya Mungu anapoongea naye. Mwanadamu hutambua kwamba huyu ni Mungu ambaye amenena nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine ni kwamba Mungu ako na neno analolizungumza kwa mtu. Mungu ako na neno kwa sababu ya maisha yangu. Mungu ako na neno kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya kuijua sauti ya Mungu, kuisikia habari sauti ya Mungu, ni kwamba Mungu huzungumza na mwanadamu na mwanadamu ako na uwezo wa kutambua kwamba huyu ni Mungu anayezungumza naye na kwamba Mungu ako na neno kwamba anazungumza na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hivi Mungu anazungumza nasi kwa kupitia neno lake. Je, umelitambua? Je, umejua kwamba ni Mungu anayeongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu kati ya maneno mengi yanayosemwa, neno ambalo Bwana analisema ndilo linalothibitika ama ndilo linalotokea katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna mambo mengi ambayo unaweza kusikia, kunazo sauti nyingi ambazo unaweza kusikia, kuna watu wengi wanaweza kuja wakakupatia habari jinsi wanavyoelewa mambo kuhusu kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo ya wanadamu si mazuri ya kwamba niyasikie niyafuatilie, maana pengine hayatanifikisha katika hatima yangu, hayatanifikisha pale ambapo Mungu anataka mimi nifikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na unaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 kifungu cha 10, neno la Mungu linasema pale, yamkini ziko lugha nyingi ama ziko sauti nyingi katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna sauti nyingi katika dunia na hakuna sauti ambayo iko na maana. Yaani sauti zote ziko na maana, na maana haya yanakuja. Biblia inasema kwamba maana ya sauti hiyo utaielewa iwapo unaelewa ni nini kinachozungumzwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Paulo anapozungumza maneno haya alikuwa hafananishi na sauti kama ninavyozungumza, alikuwa anafananisha na lugha inayozungumzwa pale. Kama jinsi hapa tulivyo, si watu wa kabila moja, tuko makabila tofauti. Ina maana mimi nikizungumza Kikwetu wewe hautanisikia, na wewe ukizungumza Kikwenu mimi nitakuangalia na macho, si ni kweli? Sasa Paulo alikuwa anazungumza habari ya lugha ambazo zipo katika dunia, kwamba kuna lugha nyingi, na namshukuru Mungu maana anasema kwamba hakuna lugha ama hakuna sauti isiyokuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka kukwambia leo kuna sauti inaweza kuwa haina maana kama hautaielewa. Sauti ambayo hautaelewa inakwambia nini, haina maana kwako. Lugha ambayo huelewi ni nini kinazungumzwa haitakufaidi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kuzungumzia lugha ya kwao na wewe anakusengenya na wewe unaitikia tu, unaitikia tu, haitakuwa na maana kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema kwamba yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema basi nisipoijua maana ya ile sauti nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hii inaeleza habari ya kwamba kile yule anayesema kile anachokisema na mimi ninayesikia kile anachokisema, kama nitaelewa itakuwa ya faida kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kama anazungumza neno na kwangu nilipokee, maana nimelielewa, itakuwa na faida kwangu. Kama sitalielewa lile neno amelisema, haitakuwa faida kwangu na haitakuwa faida kwa yule aliyesema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapa kumbuka, tunazungumza habari ya kuisikia sauti ya Mungu, na kwa main verse ambayo tumeiangalia ni kwamba Yesu Kristo anazungumza, anasema kondoo wangu husikia sauti yangu, wanaijua sauti yangu, wanasikia ninaposema, wanaijua sauti hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanapoijua hiyo sauti wananifuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kuuliza swali, sijui kama umejua sauti aliyekuita, sauti ya Yesu Kristo. Sijui kama unaijua, sijui kama unaifahamu, sijui kama unaitofautisha na sauti ambayo Paulo anazungumza ziko nyingi duniani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana unaweza kuangukia mtegoni wa kusikia sauti ambayo si ya Bwana Yesu. Kunawezekana usikie sauti ambayo si ya Mungu. Niko hapa asubuhi ya leo kukutia moyo kwamba kuna sauti ya Mungu, kunaye Yesu ambaye anakuita, kunaye Yesu ambaye ni mchungaji mwema. Kifungu cha 14 mlango wa 10 katika kitabu cha Yohana tumesema, Yesu anazungumza, anasema kwamba mimi ndiye mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na unapoangalia maandiko haya, Yesu alikuwa anazungumza na kundi la watu Wayahudi. Wayahudi walikuwa na desturi ya mambo yao jinsi walivyokuwa wakifanya, na jinsi Yesu alipokuwa akifanya hayakuwa yanaingiliana na wao, na walikuwa na maswali mengi kumuhusu Yesu. Kwa nini Yesu anafanya hivi? Tunaona Yesu akifanya lile, hata siku ambayo tamaduni ama katika madhehebu yao hayakuwaruhusu kufanya mambo siku ya Sabato, Yesu alifanya. Kwa hivyo walikuwa na maswali mengi katika akili yao, wanasema kwa nini huyu anafanya vile? Kwa nini huyu anadai vile? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Yesu anazungumza, anasema haya yote hamtayajua, maana nyinyi hamko miongoni mwa kondoo wangu. Amen. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa maneno mengine ni kwamba Wayahudi hawakuelewa Yesu alikuwa anazungumza nini, maana hawakuwa wana belong katika ile kundi la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani katika yale makabila ama katika Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu katika mlango wa 10 amezungumza habari nyingi tu kwamba yeye ndiye mlango wa kondoo, wanaoingia kwake wanapata malisho, wanatoka wanaenda wanatafuta malisho mazuri, wanapata, wanarudi kwa pale kwake. Anasema na ni katika kuwajibu wale Wayahudi, anasema kwa wale waliowatangulia, wale wachungaji waliowatangulia walikuwa ni waivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia nyingine, sauti uliyoisikia pale mwanzo, sauti iliyokupoteza, sauti ambayo ilikupatia ushawishi fulani, haikuwa sauti yangu mimi Yesu, ilikuwa ni sauti ya wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema ilikuwa ni sauti ya waivi, ni sauti ya wanyang'anyi. Na anazungumza, anasema kwamba mwizi haji ila kuchinja, ila kuharibu, ila kuchukua kile ambacho Bwana amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini anazungumza, anawaambia mimi ndiye mchungaji mwema, wale walio wangu mimi nawajua na hao walio wangu wananijua mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninaendelea kuuliza, je, wewe unamjua yeye aliyekuokoa? Unaijua sauti ya yeye aliyekuchagua? Unaijua sauti ya yeye aliyekupatia nafasi ya kwamba ukahudumu katika kanisa hili? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uijue sauti ya Mungu, maana Bwana anazungumza na mtu, na wewe mtu niweke akili ya kwamba hii sauti ni ya Mungu. Hii sauti nitatofautisha na sauti ya vingine katika dunia, nitaichagua kuifuata sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wamepotea kwa sababu ya kusikia sauti ya ulimwengu.
Amen.
Wengi tumepotea kwa sababu ya kutia maanani sauti ambayo ni ya ushawishi, sauti ya wanyang'anyi, sauti ya wale ambao wananitoa katika mpango wa Mungu. Wengi tumeangukia katika huo mtego, lakini Yesu anazungumza, anasema wale walio wangu wananijua na wanaisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kama hujasikia sauti ya Bwana kuna shida mahali. Ina maana kama hujaifuata sauti ya Bwana kuna shida mahali ambayo inafaa uielewe na uirekebishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaposikiza sauti ya ulimwengu, unapopeana attention katika sauti ya ulimwengu, njia ya Mungu utakosea. Mpango wa Mungu katika maisha yako utaikosea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Yesu anaposema kwamba anawajua walio wake na walio wake wanaujua, anathibitisha. Maana anasema kwamba wataifuata ama wataenda kulingana na ile njia anayosema, ama katika ile sauti anayoitoa anapotaja kitu, wale walio wake wataifahamu na wataifuata hiyo njia. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kuelewa haya mambo ili tuijue sauti ya Mungu, ili tutofautishe sauti nyingi ambazo ziko katika ulimwengu. Nataka kutaja sauti tatu tu alafu nitakaa chini. Bwana asifiwe sana. Kunayo sauti ambayo pengine utakuwa unaipata, na hii ni sauti ya mwanadamu. Katika ulimwengu kunao wanadamu ambao wanazungumza katika zile lugha ambazo Paulo anazungumza kwa Korintho kwamba yamkini kuna lugha nyingi duniani, kuna sauti nyingi duniani. Sasa sauti mojawapo ambayo inatajwa pale ni sauti ya mwanadamu, ni sauti ya mtu, ni sauti ya mtu anaamua kukuambia vile anavyopenda kufanya yeye ama vile anavyotaka wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sauti ya mwanadamu ni rahisi sana kuitambua, hata kama mtu hutamuona. Sasa hivi tulikuwa tukitoa shuhuda zetu, watu hawakuja mbele, walikuwa kule nyuma. Mimi sikugeuka niangalie nani anazungumza, lakini katika kuongea ningegesi yule ni fulani, ningegesi yule ni fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sauti ya mwanadamu ni rahisi kuitambua na ni rahisi ujue nani anazungumza, maana kila wakati uko naye, pengine kila wakati mnashirikiana kwa jambo moja na jambo lingine, kwa hivyo inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona hatari moja ambayo ipo kwa kutokana na kusikiza sauti ya mwanadamu. Tunapoangalia katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume, mlango wa 5 kifungu cha 29, tunamwona Peter akiwa anazungumza, Mtume Peter akiwa anazungumza ana watu, anajibu wale wakuu wa maeneo alikuwa wametoka kuhubiri Injili, walikuwa wanawakataza kueneza neno la Mungu, wanawaambia kwamba msimtangaze Yesu, msitangaze Yesu, Usitangaze habari ya Yesu aliyefufuka. Maana Yesu alipowaondokea wanafunzi, aliwaacha nao walibakia katika nguvu ya kuhubiri neno la Mungu. Kwa hivyo katika ile taifa ama katika maeneo waliokuwa wakimtangaza Yesu, wakuu wa ile maeneo waliwaambia mnyamaze kimya, msimtangaze Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini natiwa moyo na respond ya huyu mtu kwa hawa watu, anakuambia kwamba je, ni vizuri kusikia habari ya Mungu ama kusikia habari yenu nyinyi wanadamu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninarudia kusema kwamba katika ulimwengu kuna sauti ya mwanadamu, na sauti ya mwanadamu itakupinga wewe kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ametuita tuwe mashahidi hata mwisho wa ulimwengu, lakini ulimwengu hautakuruhusu ufanye hivyo. Itakupatia limitation, itakupatia mipaka, fanya hili mpaka pale. Bwana asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya huyu mtumishi anamwambia, je, tusikie sauti yako na tusimsikie Mungu? Je, ni vizuri kutii sauti yako? Je, ni vizuri kutii habari yako na tusitii habari ya Mungu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninakutia moyo asubuhi ya leo, hata kama sauti ya mwanadamu itakuwa nzito kwako, sauti ya mwanadamu itakuwa na kelele nyingi kwako, lakini nakutia moyo kwamba kunayo sauti ya Bwana ambayo inaita, kunayo sauti ya Bwana ambayo inaongea japo kwa upole, lakini isikie hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Sauti ya mwanadamu siku zote hupingana na sauti ya Mungu. Maana Bwana anaposema inawezekana, sauti ya mwanadamu inasema haiwezekani. Sauti ya Mungu inapokuambia kwamba hapa utashinda, sauti ya mwanadamu itakwambia hapa wengine walijaribu wakashindwa. Sauti ya Bwana inakwambia kwamba hapa utavuka salama. Sauti ya mwanadamu inakwambia wengine waliangamia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sauti ya Mungu inapingana, sauti ya mwanadamu inapingana na sauti ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ijue sauti ya Mungu ni ipi kwako, ijue sauti ya Yesu anayosema katika maisha yako ni gani, alafu ifuate hiyo sauti. Itakuja kwa njia ya upole sana, ya upole kabisa. Lakini sauti ya mwanadamu haitakuja kwa upole, itakuja kwa kusisitiza, itakuja kwa kukushawishi na ushawishi mwingi na ushawishi mwingi. Mwisho wa yote utajikuta katika mpango wa Mungu umeutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sauti ya mwanadamu ipo na inazungumza sana katika ulimwengu.
Amen.
Sauti ya mwanadamu ipo na iko na ushawishi mwingi, lakini sauti hiyo inapingana na sauti ya Mungu. Maneno ambayo mwanadamu atakwambia itapingana na neno ambalo Mungu anataka ulifanye katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sauti ya pili ni sauti ya shetani. Sauti ya shetani. Narudia pale katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 kifungu cha 10, Paulo anasema yamkini zipo sauti nyingi. Tumetaja sauti ya mwanadamu, sasa tunaangalia kwamba kunayo sauti ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sauti ya shetani mwanzo kabisa kusikika, ilisikika katika shamba la Edeni. Mungu amemuumba Adamu na Hawa, ameweka katika ile shamba la Edeni na aliwapatia masharti, aliwapatia mwongozo jinsi gani waishi katika ile shamba, ni kitu gani wafanye na kitu gani wasifanye. Lakini tunaposoma pale tunaona kwamba ile sauti ambayo Bwana aliwaambia, maagizo ambayo yeye Bwana aliwaambia wafanye, kunaye mwingine aliyekuja akawapatia mambo mengine. Alikuja katika njia ya kuwauliza maswali, je, Bwana ama je Mungu alisema hivi na vile? Bwana Yesu asifiwe sana. Na walianguka katika huo mtego kwa sababu ya kuisikia sauti ya shetani. Walisikia sauti ya yule mdanganyifu, wakaachana na lile agano, wakaachana na ile sauti, wakaachana na yale maagizo ambayo Bwana aliwaambia wafanye ama wasifanye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo pale 3 kifungu cha kwanza, unaona mwandishi wa hicho kitabu anasema kwamba shetani alikuwa mjanja sana, shetani alikuwa mwerevu kushinda viumbe vyote ambavyo Bwana Mungu alivitengeneza. Na huyo shetani alikuja kwa mfano wa nyoka, anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, huyo ndio shetani, huyo nyoka akamwambia mwanamke, Eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Mungu alisema? Yaani Bwana alikuwa ametoa maagizo, fanyeni hili, msifanye lile, endeni mpaka pale pale, msiende. Sauti nyingine ikaja ikamwambia, je, alisema hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sauti ya shetani siku zote itakuja ipingane na sauti ya Mungu. Sauti ya shetani itajaribu kukanusha kile ambacho Bwana amekisema ufanye. Sauti ya shetani itakuja ili ikufanye usifanye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kifungu cha 4 pale pale kinasema nyoka akamwambia, Genesis chapter number 3 verse 4, Biblia inasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungu cha 6 kinasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani lile tunda ambalo Bwana Mungu alimwambia Adamu na Eva wasile, ushawishi wa shetani, sauti ya shetani ikaja na ikamwambia hamtakufa. Bwana Mungu aliwaambia kwamba msiuguse kule, msiuguse, msiukule, maana mtakapokula mtakufa, hamtaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani na sauti yake anakuja anawaambia kwamba huo mti mkila hamtakufa, mtaishi na mtakuwa werevu kama yeye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sauti ya shetani itakutoa katika mpango wa Mungu. Sauti ya shetani itakueleza mambo tofauti na jinsi Mungu anavyotaka. Sauti ya shetani itakwambia, itakuelekeza katika njia ambayo itakuharibu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uongo wake siku zote utakupotosha, maana yeye ni baba wa uongo. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba shetani yeye ni baba wa uongo, na uongo wake hauachi, anautumia kila siku. Na ni nani atakayepokea uongo wake? Ni yeye atakayesikia sauti yake shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona shetani bado anamfuata Bwana Yesu. Yesu amechukua muda wake siku nyingi katika maombi, siku 40 ameenda milimani kuomba, lakini anapotoka baada ya maombi, shetani anamfuata na anamwambia kwamba alimjua kwamba Bwana Yesu yuko katika njaa, na akamwambia kwamba ugeuze jiwe hili liwe mkate, jiwe hili iwe chakula kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani shetani anaweza kuonyesha kitu ambacho kwako utakiona ni kizuri, maana anapokuja kwa Eva anamwambia kwamba hii unapokula utaishi. Na Eva anasema kwamba alipoangalia yale matunda anasema yanafurahisha macho, matunda hayo yanatamanika, matunda hayo ni mazuri kwa kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kula utafanyika nini? Baada ya kusikia sauti ya Bwana ni nini kitakachotokea kwako? Ni uangamivu, ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anamwambia Bwana Yesu ageuze mawe yawe mkate, lakini Yesu anamwambiaje kwamba sisi ama wanadamu hawataishi katika mkate, lakini wataishi katika kulisikia, ama wataishi kwa sababu ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa njia nyingine Yesu anamwambia tutaishi kwa kuisikia sauti ya Mungu. Tutaishi kwa kusikia sauti ya Mungu. Hatutaishi kwa kusikia sauti ya ulimwengu. Hatutaishi kwa kusikia habari ya ulimwengu, lakini tutaishi kwa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sauti ya shetani ipo na inapiga kelele sana. Hakunyamazia pale. Bado katika Agano la Kale tunamwona shetani akiwa anatokea kwa Ayubu. Ayubu, neno la unaposoma Ayubu pale mwanzo, kuna maelezo ambayo Mungu anamueleza kumhusu Ayubu katika ile nchi ya Uzi aliyokuwa akiishi. Neno la Mungu linasema Hakukuwa na yeyote aliyekuwa mkamilifu kama jinsi Ayubu alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alikuwa na ushuhuda kwa ajili yake, na anasema kwamba hakukuwa na yeye hata mmoja. Na mambo manne muhimu sana ambayo Bwana anayataja kumuhusu huyu, anasema alikuwa mwelekevu, alikuwa mcha Mungu, alikuwa anaepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yale mambo ambayo mwanadamu leo tuko katika urahisi wa kuyangukia, neno la Mungu linasema kwamba Ayubu aliepuka yale yote, na ndio maana Mungu anasimama anasema kwamba wewe ama huyo Ayubu unayemtaka, yeye ni mtu mkamilifu sana mbele zangu. Huyo ni shetani aliyeenda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona katika zile karamu ambazo watoto wa Ayubu walikuwa wakiingilia, hata neno la Mungu linasema kwamba hata shetani alikuwa anajihudhurisha pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika kila jambo ambalo unataka kulifanya, unakuta tu shetani amepata nafasi ya kuingia, lakini inategemea mimi nitamruhusu ama mimi nitamkataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hata kama shetani atazungumza, bado kunaye Bwana atakayekutetea iwapo utaijua sauti yake na utaifuata. Sauti ya Bwana inayonena kwa upole, yeye atasimama kwa ushahidi na kusema kwamba huyu mtoto wangu mpatie nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani akaendelea akamwambia, mimi najua Bwana ni kwa sababu umemwekea lile na ile, ni kwa sababu umemchunga sana, ukiviondoa atakuacha. Ni nini kilichofanyika? Vyote viliondolewa, lakini Ayubu anasemaje? Mimi nilikuja bure na naenda kwako bure, jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakupeana sauti ya shetani. Shetani hakupata nafasi katika maisha ya Ayubu. Maana hata tunaposoma katika pale pale katika Ayubu tunaona mke wake pia anaungana, shetani anazungumza ndani yake, anamwambia Bwana, wewe hii mambo wachana tu, mkane mlani, mkane huyu Mungu ufe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haitoshi kusikia sauti ya shetani. Kinachozingatiwa ama cha kufanya ni kwamba usikie sauti ya Mungu inasema nini katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Isikie sauti ya Mungu, isikie sauti ya Mungu, isikie sauti ya Mungu. Sauti ya shetani itatupoteza, sauti ya shetani itatupeleka katika uharibifu. Mlango wa 4 kifungu cha 33 na 34 kunazo habari pia ambazo inazungumzwa hapo. Luka mlango wa 4 kifungu cha 33 na 34 nasema hivi: na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu? Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua unani mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mahali ambapo wewe mwanadamu, wewe mtu wa Mungu aliyekuita, utaizingatia sauti ya Bwana, utajaa Yesu ndani yako. Yesu anapatikana kwa wingi ndani yako, hata shetani atatambua uwepo wa Yesu ndani yako. Shetani atatambua uwepo wa Bwana Yesu ndani yako. Maana katika sinagogi neno la Mungu linasema kwamba kunaye mtu aliyekuwa yuko na pepo mchafu, na alipomwona Yesu ameingia pale, alipata matatizo, alitatizika katika moyo wake, na anamwambia kwamba wewe Yesu, kwa nini uko hapa? Kwa nini umekuja kutuangamiza? Kwa nini umekuja kutupatia shida? Bwana Yesu apewe sifa. Shetani atatambua, atakuona kama umejaa Yesu ndani yako, atakutambua na atakupatia nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mjae Yesu, isikie sauti ya Yesu, isikie sauti ya Mungu inasema nini kwako, ifuate sauti hiyo na Bwana atakutendea, Bwana atakuokoa. Sauti ya tatu ambayo naizungumza asubuhi ya leo ni sauti inayotoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sauti ambayo inatoka ndani yako, sauti ambayo unasikia ndani yako. Saa nyingine unakaa unasema tu kwamba nasikia kufanya ABCD, nasikia hili nisilifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kuna mtumishi mmoja ambaye Alikuwa akijizungumzia yeye mwenyewe. Katika kitabu cha Luka 16 pale mlango wa 3 kifungu cha 3, kuna mtu pale anayetajwa ambaye alizungumza ndani ya moyo wake. Alizungumza ndani ya moyo wake, atafanyaje? Na ni baada ya kwamba alikuwa amefikwa ama amefika mahali ambapo ni pagumu, na kulingana na hadhi ambayo alikuwa yuko nayo, kulingana na cheo alikuwa yuko nayo, akaona kwamba kufanya mambo mengine itakuwa kwake ni kama aibu, na ndio maana anajiuliza, anasema nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika Luka 16 kifungu cha 3 kinasema, yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Kifungu cha 4 kinasema, najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hapa ni habari ya Yesu alikuwa anazungumza kumuhusu huyu wakili, na kwamba mamlaka ama kazi ile aliyokuwa amempatia Bwana aifanye hakuifanya vilivyo. Na Bwana alipokuwa anataka kutoa hesabu, kupewa hesabu, hakuwa na hesabu ya kuipeana kwa Bwana. Yaani kile ambacho Bwana alimpatia afanye hakuwa na hesabu ya kutoa kwake, na ndio Bwana aliyempatia hiyo kazi akawa amekasirika, na kile alichoamua kufanya ni kwamba aondoe ule wakili, ile kazi aliyokuwa amempatia afanye aiondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye moyoni mwake akawa anazungumza, iwapo haya yatatokea nitafanya kitu gani?
Amen.
Kuna sauti ambayo inatoka ndani yako, lakini alijipatia jibu, anasema nitajua ni kitu gani ambacho nitakifanya ili nikaribishwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sauti ya ndani inaweza kukufanya wewe ukosee, na sauti ile ya ndani inaweza kukufanya wewe urekebishe mambo fulani. Inategemea utaichukulia namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jona akiwa ametumwa na Bwana Mungu aende katika nchi ya Ninawi akahubiri habari njema ya Mungu, akawa na moyo mgumu kwamba hataenda, lakini Bwana alitumia njia yake. Bwana alitumia njia ambayo si ya mwanadamu, kwamba nchi ile ifikiwe na ujumbe wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaposoma katika kitabu cha Jona mlango wa 4 kifungu cha 8 kinasema alipokuwa anatoroka kwenda kule aliangukia katika maeneo ama katika bahari, na ile bahari ilichafuka, ikawa meli yao inaleta shida, inaleta shida, inaleta shida, na mwisho wa yote akatumbukia katika samaki na ikamtapika katika ile nchi ambayo Bwana alikuwa anataka aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akiwa kule ndani akawa anajiuliza maswali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sauti ya kutoka ndani itakupatia, itakuwa pengine inakuonya, inakupatia njia ya ukweli upate ni ipi, ama njia nzuri upate ni ipi. Inategemea utaichukulia namna gani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeremia 10:23 anasema njia ya mwanadamu, anasema, O Lord, I know that the way of man is not in himself. It is not in man who walks to direct his steps. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia ya mwanadamu, njia yako wewe, njia yangu mimi, njia yoyote aliye mwanadamu hazitegemei na yeye mwenyewe, lakini zinamtegemea yeye Mungu ambaye anaelekeza hatua zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namaliza na kurudia na kusema kwamba Mungu ananena na maisha ya mtu. Mungu anazungumza na mtu. Mungu analo neno la kusema na wewe. Mungu ako na habari njema kwa maisha yako. Sasa ni wewe uwe katika nafasi ya kuitambua sauti ya Mungu, uitofautishe na sauti ya sauti zingine katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana ni mwaminifu, atakuelekeza Yesu anazungumza na wajibu wa Wayahudi, anasema kwamba walio wangu na wajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wananijua nao wanaifuata sauti yangu. Bwana asifiwe. Wanaifuata, wanaielewa na wanaitii sauti yangu. Wapendwa, tuitii sauti ya Bwana, maana inanena japo kwa upole, lakini sauti ya Bwana inanena. Ijue, uitambue, uitofautishe na sauti zingine katika ulimwengu. Nasema Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Karibu mwenyekiti.
Amen.